Iko rafiki yangu mwingine na ni mchungaji. Mchungaji huyu akafiwa na mke wake. Akafiwa na mke wake. Alafu wakati amefiwa, siku za kufiwa, mchungaji ako vizuri, anaendelea vizuri, mpaka watu wakaanza kusema, unaona wachungaji vile wako na nguvu. Unaona vile wachungaji wako na nini? Na kwa kweli mazishi ikapelekwa vizuri, almost 1 month pastor ako na nguvu tena, ndiye anawahimiza watu, anawafariji watu, anawatia watu moyo. Lakini baada ya kuzika siku ya saba, baada ya kuzika siku ya ngapi? Ya saba, ndio mchungaji aka realize amefiwa. Amefanya nini? Amefiwa. Najua aliamka usiku akaanza kuita mke wake. Anaita, alafu wafanyakazi wanakuja wanamwambia, mzee, wewe mama alienda. Niitie mke wangu, ameenda wapi? Mke wangu wako wapi? Watoto wote wakapigiwa simu kila mahali, wakaambiwa sasa kujeni, sasa mazishi imeanza. Mazishi imeanza sasa vizuri. Na ukweli ilianza, mazishi ilianza siku hiyo. Kwa hivyo mtu akifiwa, jamani, turuhusu alie. Bwana asifiwe. Na wacha tulie pamoja na yeye. Na ukifika pale kama hakuna kitu ya maana unaweza kuongea, mwambie tu tuko pamoja. Hiyo mambo ingine ya kusema jikaze, usilie, ninasikia vile unasikia nasikia, wachana nayo. Maana usikii vile anavyosikia. Usikii vile anavyofanya nini? Anavyosikia.